Kile ambacho mnakaa mnazungumza sana.
Ya, si muda mrefu tunakuwa tunazungumza mpira, lakini in fun ways, yani kwamba tunazungumza mpira kwa masiara. Unajua, kwa sababu tunajua mpira ndio burudani pekee na ndo sisi ndo kazi yetu. Kwa hiyo tukitaka kufanya masiara lazima tuwe tunafanya masiara katika mazingira ambayo sisi tupo. Kwa hiyo tunakuwa na labda kwa ushabiki, labda mimi nashabikia Arsenal, mzee Miza anashabikia Liverpool. Kwa hiyo tunakuwa tunataniana hiyo, yani kwa masiara hivyo, na ndo muda mwingi masiara anakuwa kwa staili hiyo.
Kwa mfano mkiwa unakaa sasa ile unajua yani chama lako shatamba sana afu limekuja limepigwa, inakuwaje hapo?
Lazima hela ndo siku hiyo anakuja yeye sasa, unajua mzee Miza ndo anakuja juu hapo sasa. Ndo anakuja, ndo anakuwa man of the match hapo. Kwa hiyo ndo tunashukuru, yani unajua tunashukuru kwa sababu maisha tunaoishi sisi muda mwingi tunakuwa pamoja. Kwa hiyo kama tukiwa na relation nzuri kama hivyo, unajua kidogo inakuwa inakupa matumaini na inakupa amani ya moyo. Unajua kwenye maisha.
Mbona ukitizama ligi unaionaje sasa?
Ya ligi ngumu yani, ligi ngumu yani. Ligi ngumu, na katika position yetu sisi kidogo haitupendezi na tunafanya juu chini ujue kujitoa kule tulipo. Na tunapambana, tunamwomba Mungu atuwekee pesi tufanye vizuri.
Unakumbuka ni mechi gani ilikuwa ni ya jasho na damu kweli kweli kwa Namungo?
Ya msimu huu kidogo mimi nimekaa nje muda mrefu.
Kwa kutizama pia wenzako wanavyocheza timu yenu.
Ya mechi mbili za mwanzo. Ya ni mechi ambazo tulikuwa tunajua kabisa tunashinda.
Wamecheza nani na nani sasa bwana?
Tulicheza na Tabora na Fountain Gate, yani mechi ambazo sisi 100% tulikuwa tunajua tunashinda. Lakini kilichotokea, unajua mambo ya mpira ghafla ikaja kugeuka, tulikuja yani kushtukizwa, tumeshtukizwa na matokeo ghafla. Ndo kidogo hizo mechi nazikumbuka kwa sababu timu ilikuwa inafanya vizuri, tunaona kabisa tunapata goli, tunapata goli, tunapata goli, tunapata goli. Wenzetu wamekuja mara moja tu wamescore. Sisi tunaendelea kutafuta goli, tunatafuta goli. Hivyo hivyo, yani wamerudi tena kidogo, yani kidogo mechi zile ndo nilikuwa nje ninazitazama, lakini nilikuwa naona kabisa hizi mechi tunashinda. Na kidogo wenzetu wametumia kidogo nani nafasi ndo nakumbuka hizo mechi zilikuwa crucial.
Unapokuwa mchezaji alafu upate nafasi ya kucheza, hii inakuwa inakuumiza kiasi gani na nini ambacho unapaswa kufanya kuhakikisha kwamba mwalimu anakuamini na kuingia kikosini?
Ya unapokuwa mchezaji sasa, unajua kwa level yetu sisi ni lazima uwe na heshima kwa sababu kama kwenye timu tuko wachezaji zaidi 30, unajua sana. Kwa ni kupambania nafasi yako na kumwacha kocha afanye maamuzi, uchaguzi. Unanielewa? Kwamba mimi naweza nikawa mzuri kwenye maeneo fulani, labda nikawa mzuri kwenye kutengeneza mashambulizi au nini, akaja mwenzangu labda ni mzuri kwenye kudefend, labda kuna mechi ambazo zinahitaji kudefend, unajua mimi siwezi unajua, unanielewa? Yani mwalimu mwenyewe ndo anakuwa anajua chaguo langu ni lipi, lakini tunaheshimiana na wote tunapambania nafasi. Kwa hiyo mwalimu ndo mtu wa mwisho wa kuja kufanya uchaguzi.
Bwana, mimi niwatakie kila la heri, kazi njema.
Shukrani sana.
Eric Kapaito, mambo vipi?
Niko poa, niko poa, labda.
Uko njema?
Niko salama.
Nimependa umefurahi sana. Nini ambacho kinakufanya uwe na furaha kiasi hicho?
Ah, niko ready kuingia training, so kila time naingia training lazima nikuwe na furaha. Nisiingie kwa uwanja na huzuni ama nini, ndio concentration ikuwe juu pia. Yeah.
Kenya uliimbwa sana, lakini umekuja Tanzania huku mambo kama yamekwenda tofauti. Kwanza wakumbushe Eric Kapaito nani?
Ah, Eric Kapaito ni mchezaji kutoka Kenya, anacheza kama striker, two times MVP Kenya, two times top scorer Kenya. Na napambana ni kuja Tanzania na I believe the same thing ita happen too. Yeah.
Utofauti wa ligi ya Kenya na Tanzania ni upi?
Ah, si kubwa vile, but ukiangalia Tanzania ina grow vizuri, ukiangalia kuna coverage za karibu kila game, ukiangalia psyche na motisha tu ya mafans, yani iko juu ya yetu kiasi, unaona. Naweza sema iko poa, iko fiti, yeah.
Katika game tatu ambazo umecheza na Namungo mpaka sasa bado haujafunga goli hata moja. Je, utaweza kuwa top scorer kweli?
Yeah, ni kitu ina happen because ukiangalia bado kuna game mingi za kucheza na ukiangalia bado as a team tunaendelea tu ku improve. Kuna mahali kidogo tu imebakia tujapata venye inafaa kuonaona. So naweza sema na work hard, bado kuna game mingi sana za kufunga mabao. Yeah.
Lakini kuna ugumu mahala, na ugumu huo unatokana na nini?
Siwezi sema eti kuna ugumu, ni kuwa tu kuna kitu kidogo tu tunafaa kuongezea tu cause wenye tunacheza nao tu ni same kama sisi kama wachezaji wengine duniani, unaona. But ni kitu kidogo tu na believe kama team tuna work na pia mimi nafaa ku work kivyangu pia niangalie venye nita improve. Yeah.
Kwa namna ambavyo ukitizama ligi kuu ya hapa Tanzania bara NBC, unaionaje?
Iko fiti ukiangalia venye vitu zinaenda, iko poa, games ziko zinaonyeshwa karibu kila game, unaona. So naweza sema ni advantage kwa wachezaji cause uko na chance ya kuonekana na kuonyesha kenye unafanya, unaona. So naweza sema iko fiti kabisa na ni advantage mzuri sana. Yeah.
Niambie kuhusiana na wachezaji ambao wanacheza nafasi yako, kwa maana washambuliaji, anayekuvutia sana katika ligi kuu ya Tanzania bara hapa NBC.
Kuna wachezaji wengi ukiangalia, kuna wale wana perform, ukiangalia hizi kwanza hizi timu kubwa wako na mastrika wenye wanafanya kazi poa, yeah. No, naweza sema tu kila mchezaji na
Mshambuliaji ambaye sasa wewe unamkubali sana kutoka ligi kuu hapa.
wote tu, sisi wote tuko sawa, tupambane tu kivyetu, ligi ikiisha ndio tutajua nani ako wapi, mwenye atakuwa hapo hivi juu ndio kusema, yeah.
Eric, ni nani ambaye unamtizama kama kioo kwa maana role model?
Role model. Hata huko nje. Yeah. Naangalia wachezaji wengi cause mimi ni type ya mchezaji mwenye najaribu kufuatilia kila mchezaji kuangalia nini naweza pata kwa huyu, nini naweza pata kwa huyu, but nasema hey, wachezaji wengi sana, but kwa sasa ukiangalia form ya Harry Kane ya iko fit sana, naweza sema yeye ndio mchezaji naweza muangalia vizuri cause pia anacheza position nacheza, vitu anafanya ndio pia najaribu kulearn kutoka kwake, so Harry Kane. Yeah.
Sawa, ilikuwa tukitaja timu ambazo zilikuwa zinatajwa kufanya vizuri zaidi na Mungu alikuwepo ndani, lakini kwa msimu huu imekuwa kwa kuanza imekuwa kama tofauti hivi. Michezo 7 kushinda michezo miwili, lakini kupoteza michezo 5. Hii inakuwa inawaumiza kiasi gani wachezaji na nini ambacho mnakifanya ili kuweza kujitoa huku, kuwainua mashabiki zenu zaidi?
Kwa kweli haijakuwa vizuri sana, performance yetu haijakuwa perfect na I believe ni kama tumekuwa kwa hii industry ya football for long, ni kitu mtu anaweza understand pia, but kwa kweli tunajipush hard. Ukiangalia venye watu wana work, ukiangalia tuna have meetings, tunaongelelea ni aje nini tunaweza improve, na mimi kivyangu pia najaribu kupush hard ni improve na nione nini naweza fanya yenye itasaidia timu kutoka mahali iko. Yeah.
Sawa, Ijumaa mna mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri ukitizama na zinawania kuwa ubingwa, nataka kuwa bingwa. Vipi mnajipanga kama wachezaji na wewe kama striker, mchezo huo utakuwa na maana gani kwenu?
Ukiangalia ni game kubwa hapa Tanzania. Ukiangalia Simba ni one of the biggest team hapa Tanzania. So sisi tukienda kwa hiyo game pia tuko na hiyo unajua ni advantage sana kupata game kama ile, kucheza game kama hizi kubwa kubwa. So as a team na believe tuna train hard, tuna work hard pia. Ukiangalia situation yetu venye iko, so sasa hatutaki kujua team ni gani, lazima tujaribu kupata the 3 points. So naweza sema tunajiprepare vizuri na I believe tunaweza kushinda hiyo game. Yeah.
Kila la heri.
Nashukuru, nashukuru.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.